الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika tamko la tatu katika matamko yaliyotumiwa na Qur'ani yenye mahusiano na masala ya uongozi, nalo ni tamko la Ar-Rushd. Tulisimama yana katika kueleza taarifa ya tamko hili kilugha na kiistilahi kabla ya kuingia katika matumizi ya Qur'ani na maana zilizotumika katika Qur'ani. Hii haya ni maneno ya wataalamu katika lugha na katika istilahi. Tukasimama katika taarifi ya Ash-Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi aliponena kwamba ar-rushdu ibaratun an naw'in min al-kamali ar-ruhi wal-ma'nawi, bima'na an yakuna lil-insani qudratun ala al-idara wal-muhafadha ala taqatihi al-madiyya wal-ma'nawiyya wa husnul istifadati minha. Asema kwamba rushdi ni ukamilifu fulani wa kiruhu na wa kiakili ambao humuwezesha mwanadamu kuwa na uwezo wa kuiongoza nafsi yake na kudhibiti nguvu alizonazo katika kiwiliwili chake na nafsi yake ili afaidike nazo zaidi. Na hii ndio maana ambayo mara nyingi nitakuwa naikusudia mimi katika masala ya uongozi. Kisha Shahid Mutahhari baada ya taarifi hii hakutosheka, akatoa mifano miwili, akasherehe ambao nitapendelea na mimi nishirikiane na nyinyi kwenye hii mifano, kutoa taswira ya rushd. Mfano wa kwanza ni mfano wa zitabu wa usomaji aliopiga Mfano wa pili ni mfano wa ibada. Asema katika mfano wa kwanza, katika masala ya zitabu na mutalaa na qiraa, masala ya kusoma, ana kitu amekiita yeye idaratu dhakira, idaratu adhakira, kuiongoza dhakira. Dhakira ni memory. Hii dhihni ya mwanadamu wanazuoni wameigawanya. Kuna alquwatu alaqila, kuna alquwatu alhafidha, kuna alquwatu almutakhayila, kuna alquwatu almutawahhima au alwahmia. Kisha kuna nguvu, sitaki kuingia kuzisherehe hizo. Kisha kuna nguvu fulani waiita quwwatu dhakira, na hii ni nguvu watu watafautiana. Waweza kumpata mtu sasa hivi ana miaka 60 akumbuka mashairi aliyosomeshwa chuoni ama madrasa akiwa na miaka 10. Ukimwandia aweza kusomea mwanzo mpaka mwisho, na hakutwalii wala hakurudia kitabu, ukamwandia tu hivi. Bali ni watu huambiwa wana quwwatu dhakira, si kuhifadhi. Mtu aweza kuwa na quwwatul hifdh pale ataka kuhifadhi, lakini kile alichokihifadhi kikipita muda mrefu hukisahau. Kukikumbuka sasa inategemea dhakira yake ikoje. Sasa moja katika kitu ambacho akizungumza Shahid Mutahhari, na napenda kwa wanafunzi na mashekhe wendani wangu, kitawasaidia sana hiki. Na kuna mahala sijui ni kitabu gani zamani nimewahi kumsoma yeye Shahid Mutahhari, sikumbuki bidhabt, lakini aliulizwa katika kutwalii, watu hutwalii vipi ukitaka kutwalii zitabu? Jawabu alolitoa kule kwa urefu lilikuwa la fanana na hili jawabu la ufupi hapa, ama mfano mfupi. Na mimi nichangie kuyarahisisha maneno yake, nitaongeza mifano yangu. Mfano huu ni mfano wangu kabla ya Shahid Mutahhari. Una store nyumbani wewe, ama una store kazini, na wewe ni storekeeper, lakini store ile haina utaratibu wowote wa kuingizwa zitu. Wewe ufanya kazi zako, ukimaliza hutunda zitu, hata ule mlango hufungui uzuri, hurusha ndani. Pap, kuna siku umekuja kuulizwa, kuna ile spana aina fulani, naikumbuka? Naam, naikumbuka. Iko wapi? Iko store. Twaweza kuipata? Ukifungua pale store, simandia wazee yale majugujugu yalivyo pale na jinsi ya zitu zilivyopandamana, wataka siku ndima kuizengea nini spana iko wapi? Kwa nini yalitokea yale? Kwa sababu wakati wa kuingiza zifaya kule store hukuikera kutumia wakati kuziingiza kwa mpango na kila kitu kukiweka mahala pake. Wewe walikuwa huwatilia tu kule ndani. Sasa wataka kwenda kutukua huyu uande wapi? Upo na mimi vizuri sana jamani, ni mfano umeeleweka. Sasa Shahid Mutahhari akwambia, ukiwa kama msomi usikubali kuifanya akili yako ni kama hiyo store. Kila upatacho huwatilia ndani bila ya mpangilio maalumu wa yale unayoyaingiza kwenye akili yako.
Unapokuwa wewe ni mtu wa kujaza tu maalumati kwenye akili yako bila ya mpangilio, ndipo pale utakapokuja kuulizwa suala utabaki umetabakwa, hujui uingie vipi kulitunda jawabu, kama vile ulivyokuwa hujui uingie vipi store kuitukua nini spana. Kilichosababisha ushindwe kuipata spana ni kuingiza kwako bila ya mpangilio, na kinachosababisha usipate jibu ni kuingiza kwako maalumati bila ya nini? Bila ya mpangilio. Na hili ni fani yataka Sheikh Ali atuambia, yataka jihadu nafs, kusoma na mpaka ukawa msomi. Hii reading culture ina stages. Si kila ashikao kitabu kwa masaa mingi kwa siku ni msomi. Sijui mmenielewa vizuri sana. Yuko katika stage fulani ya nini? Ya usomi. Lakini ni lazima baada ya muda, baada mwanzo uzowezeshe mwili kuketi kusoma, jihadi hiyo. Uzowezeshe mato kumulika kwenye makaratasi yale kwa muda mrefu, mara utaanza kutoka na matozi, mara kisunzi, ni jihadi hiyo. Umeonapo mtu aweza kuketi masaa mawili matatu shike kitabu usoma, msione ni jambo la kawaida. Tatu, waweza kuwa husoma akili kwa matondroni ama huzanya tomato sokoni. Wako watu waweza kumwona mtu shike kitabu, lakini yeye hupiga hesabu, zile boriti zangu ziliingia ama hazikuingia, sijui zilikuwa ni futi 12 kama nilivyoagiziwa ama ni futi 11. Kumbe mato yake tu yako pale kwenye kitabu, lakini akili yake haiko. Ile inaitwa atarkiz, kujifundisha kufanya nini, kuconcentrate na kile unachokifanya. Hiyo ni jihadi nyingine. Na kuna watu hujaribu dakika 10, 15, kimalizika dakika 15 kuisha, ashapotea. Hata klasini aweza kumsikiliza mwalimu mpaka dakika 10 mpaka dakika 15. Na hizi ni zitu zataka mazoezi. Kuna mazoezi ya kidini, kuna na mazoezi ya kiruhu, yani yasokuwa na haraka. Mfano mmoja katika mazoezi ya kidini ya kukufundisha wewe kitu kinachoitwa at-tarkiz ni khushu'u fi sala. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia katika kuswali tufanye khushu'? Uiandame ile swala yako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Aya ukiisoma ujaribu kujifundisha akili yako isiondoke pale kwenye nini? Kwenye swala. Ni jihadi, si mambo rahisi. Waweza wengine wakameneji. Na siku moja niliwaambia maibilisi wote huya pale, ibilisi wote huya pale. Tunasoma baadhi ya riwaya, kuna shetani mmoja ana jina lake haswa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu asema, huyu watu wakitoswali hana kazi. Yeye kazi yake special amepewa ni wenye, na ni pale ukishakupiga takbiratul ihram, Allahu akbar, yeye ndo huanza kazi yake. Hadithi ya nena, huyu akaketi kwenye bega kanda, unajua mke wako alikutuma tomato, wewe umesahau kuzinunua. Iwe balaya hizi ya nyumbani ha? Yeye hukukumbusha mambo muhimu kihakika. Wayua wewe wadaiwa ile deni umeisahau wewe. Kweli mimi kuna jamaa alikuwa anidai. Yani almuradi wewe uande kufikiria kila jambo pale isipokuwa nini? Isipokuwa swala. Sasa hiyo ni stage ya tatu. Sasa Shahid Mutahhari azungumza stage ya mbali zaidi. Ushazoea kushika zitabu, ushazoea kuketi masaa kadhaa, ushazoea mato kusoma, ushazoea tarkiz, bado akamwambia kuna kitu huitwa idaratu dhakira, ndio hiyo rushdi, kuimanage sasa dhakira yako ambayo yale unayoyasoma yaingia pale. Vipi?
Sasa nataka niwasomee maneno yake. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu nguvu fulani za kimaarifa, za kufahamu, kuyua, kuhifadhi na kukumbuka. Hii ya mwisho ndo nayoita dhakira mimi, kukumbuka. Warashid, hapo sasa, na mtu mwenye sifa ya rushdi, huwa almustafidu bishaklin sahihin minha, ni ule anayefaidika kwa ndia ya sawa na nguvu hizi. Vipi? Fayandhuru fil umur ayyuhuma au ayyuha mufidun wa ayyuha aktharu faida. Zitabu nzingi, maelfu, mamilioni katika sekta yako, sikwambii zitabu zote. Wewe umespecialize elimu fulani, katika hiyo elimu yako zitabu zilotungwa ulimwenguni ni kwa mamilioni, huwezi kusoma zote. Ni kipi utakisoma? Ni kipi chenye faida na ni kipi chenye faida zaidi? Mupo na mimi vizuri sana jamanini? Ni kipi chenye faida na ni kipi chenye faida zaidi? Pili asema, kisha ukishakuyua ni hizi zenye faida na hiki kina faida zaidi, ni mtungo gani, ni mpangilio gani wa kielimu utazisoma na kuzihifadhi na kuzipanga katika dhakira yako? Hapa ni kazi, na pengine najua baadhi yenu ni wachanga, watakuuliza suala, mambo haya tutayayua hiyo ustadhi. Hapa ndipo kunapokuwa ustadhi Google peke yake hatoshi. Hapa ndipo mahala muhimu, utakamwona hadhari sana. Huyu ustadhi Google peke yake hatoshi. Ni lazima katika kusoma kwako, namna utakavyokujiona umekuwa, uwe na mtu unayemwamini kwamba yeye ana rushdi kukuliko, atakuongoza katika kusoma kwako. Wa ila utapoteza muda mrefu kwa kitu ambacho waliweza kukitumilia miezi 6 peke yake. Hapa ni mahala ambapo leo ndio pakosekana mlezi wa pambizoni wa kumuongoza msomi. Na sizungumzi msomi wa primary mimi, nazungumza hata wasomi wajionao kwamba washakuwa wasomi. Hakuna. Lazima na wewe mwenyewe utamjua ni nani. Uwe na mtu ambaye mwisho, mathala leo wewe wataka kufasiri leo, mathala leo umeambiwa hii darasa ya Ramadhani wataka kufasiri Suratul Fatiha, ataka ufasiri. Ndugu yangu, zitabu za tafsiri ni zingapi? Ha? Maelfu ya zitabu. Na ukitanganya na madhehebu sasa lazima usome hawa hunena iye na hawa hunena iye, ni zitabu 400 500. Wakati uko wapi wa kuzisoma zitabu 500 kuandaa darasa ya kuja kuitoa hapa? Uko wapi wakati huo? Wakati ukiwa nao ni masaa 3 4 ya kufanya preparation. Ni kipi cha faida utakisoma? Ni kipi cha faida zaidi utakirudia? Na ni mpangilio upi utafuata? Hapa ni mahala pahitajika experience, pahitajika watu ambao maono yao kuhusu ulimwengu wa zitabu yako mbali zaidi. Ndio Shahid Mutahhari asema ufuate mpangilio na usisome kitabu kabla hujamaliza kingine, na usende kwenye mada nyingine kabla hujaishibisha mada ya kwanza. Kama wataka kusoma, kuweka information.
Kisawasawa kwa mpangilio, kwa kiasi kesho waweza kuambiwa wewe ni alimu. Si kasuku wa kuyakariri yaloandikwa kwenye kitabu. Na ndio nakumbuka kwenye kitabu kingine nilichomsoma, anazitu mwenyewe asema mimi nilikiweka buku pambizoni. Asema nilipokuwa mdogo niko Kum ama Mashhad sijui, niko Hauza nasoma, nilikuwa nina buku pambizoni, si buku la madrasa la notes wala la masomo, nililiita ni muongozo wangu wa kutwalii zitabu, buku lile. Akishika kitabu akikisoma, akifanya mambo mawili. Kila nukta muhimu anayoipitia kwenye ile kitabu ambacho yeye aiona ile nukta kwake ni muhimu na kuna siku ataihitaji, alikiinote katika lile buku lake na safha gani. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kisha kila akimaliza kitabu alikikifanyia khulasa, akikisummarize, hata kama kwa peji moja, kwamba nimesoma kitabu fulani, fikra ya kimsingi iliyokuwa ikizungumzwa katika kitabu hiki ni hini, pointi muhimu alizotegemea mwandishi ni hizi, na natija aliyofikia mwandishi katika nadharia yake ni hini, akisummarize. Kisha ndo hutoka akaenda kwenye kitabu kingine. Asema kufuata muongozo huu ndio inaoitwa rushd. Najua kuna baadhi ya watu wajiuliza maswali, hii rushdi unayoizungumza ustadhi yatufikisha vipi kwenye uongozi? Yatufikisha. Sasa mpangilio hunu hunu wa zitabu, mtunde msomi mpe container ya zitabu, container ya zitabu, mjengee na mashelfu ndani ya rumu yake, tena maridadi kweli, azipange, zimeaa pale nyumbani, ashakuwa msomi? Ha? Ashakuwa msomi? Hawi msomi. Atakuwa msomi akiwa rashidi katika kuitumia maktaba ile. Wape watu uchumi, lakini watu wale hawajui namna ya kuutumia uchumi ule, watakuwa matajiri? Ha? Hawawi matajiri. Zitasumbwa, zitamalizika kama mifano mloyaona, sina haja kuyataja. Kwa sababu gani? Kuwa kutajirika haimaanishi kupata pesa. Kutajirika inamaanisha kuwa na idara, uwezo. Hizo ndo nilonena mimi. Ar-Rushdi Said Mutahhari asema vipi? Ni ukamilifu wa kiakili na wa kiroho unaompa mtu uwezo wa kumeneji nguvu anazozimiliki. Leo kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa quwwatul aql, quwwatul aql, na siwezi kuwatajia majina. Kuna wengine si tumesoma nao, kuna wengine tumewasomesha. Wamuona aqlun waqad. Wewe leo ambao umekuwa shekhe hufikii nguvu ya nusu ya akili aliyokuwa nayo yeye, lakini alikosa kitu kinachoitwa rushdi katika kuiongoza akili yake. Akili ile ile badala itumike katika kumboresha, imetumika katika kumaliza ubinadamu wake. Yule alaysa minkum birajulin rashid. Ndio wale ashabul kahfi hawakumuomba Mwenyezi Mungu elimu kubwa, wala hawakumuomba Mwenyezi Mungu ushindi. Waweza kuupata ushindi ndio ukakuzamisha pia. Wajua kuna watu huanda kumalizika siku wanaposhinda. Ama hamuyui habari hizi?
Waweza kumwona mtu amestruggle kwenye maisha yake miaka kadhaa, yuanda vizuri, siku anaposhinda, yani siku anapomiliki ule nini ushindi, ndio huwa mtaimbo wake wa kwanza wa nini wa kumalizika, kwa sababu hakuwa na rushdi ya kuuendesha ushindi ule. Ndio wale wakamwambia wahayyi lana min amrina rashada. Hono ni mfano wa zitabu. Haya, mumeifahamu nafikiri kiasi fulani rushdi sasa hivi. Shahid Mutahhari amekuja akatoa mfano wa ibada, asema innal ibadata sahiha hiya allati tajdhibu ruha wa tughadhiha wa laysat alkuthratu hiya almiqyasu lilibada. Ibada sahihi ni pale unapofanya ibada ukimaliza ukahisi haswa ruhu yako imekula chakula. Jaribuni hala nyinyi wenyewe mtaamali. Kuna wakati waweza ukaswali, kuna wakati waweza ukafunga, kuna wakati waweza ukasoma Qur'ani, kuna wakati ukasoma dua. Ukimaliza wewe siku ile ukahisi kweli leo katika ruhu yako kuna kitu kimefanya nini, kimeingia. Shahid Mutahhari akwambia hiyo ndio ibada. Haijalishi uliswali raka ngapi, haijalishi ulihitimisha khitma ngapi, haijalishi ulikesha msikitini kusoma dua ngapi. Inajalisha dakika mbili zililisha chakula chako, ruhu yako, ama hazikufanya nini, hazikukulisha. Hapa ehe, wataka kutuambia nini Sayyid Mutahhari? Asema tamaman ka kuthrati taam. Kuna watu huona kutia matumboni chakula kingi ndio kuboresha mwili, lakini ukweli wa mambo si wingi wa chakula unaoingia tumboni ndio unaojenga mwili wako, ni kile chakula kingawa kichache kitakachokuingia kikagonga mahala pake. Na hii upande wa chakula nyinyi mwaweza kuwa mwayajua uzuri maneno haya. Sasa anena tamaman ka kuthrati taami laysa huwa miqyasu ghidhai ljism wa innama almiqyasu huwa talaumu ruhu maa alibada wa tahaqququha an raghbatin wa shauqin. Asema si kipimo wingi, kipimo ni uwiano kati ya ibada unayoifanya na ruhu yako ziingiliane, na ni vipi ruhu ina shauku ya kufanya lile jambo wakati ule unavyolifanya. Na ndiyo wasia alomkhutubu mwanafunzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amkhutubu mwanafunzi wake Ali bin Abi Talib alayhi salam, amwambia ya Ali, inna hadha dina matinun. E Ali, hii dini ni ngumu, hii dini imeshikana kisawasawa. Sasa amwambia faaghil fihi birifqin, ngia polepole. Tupo vizuri sana jamanini, ngia pole pole. Wala tubaghidh ila nafsika ibadata rabbik, wala usisababishe kuwa wewe umeifanya ruhu yako itukie ibada, usiwe wewe ndio sababu. Haya maneno Mtume amwambia nani? Ali. Mumeyaelewa? Hadha dinu matin, ngiani pole pole na kila mmoja kwa spidi yake. Kuna wengine jamani ni mvazi baskili, kuna wengine mva mahonda, kuna wengine mva nini kutembea kwa maguu bado, kuna wengine mva magari, kuna wengine mva treni, kuna wengine mva ndege. Usijipime na watu, fanya kulingana na mwendo.
Yuzi kiwatolea jamaa habari moya kitambo, miaka kadhaa, niko Mombasa, nataka kurudi hapa, nimebuku zile shuttle. Wale kwambia saa 10 alfajiri tutatoka. Saa 10 alfajiri nimeangatakata mabegi yangu, nimekimbilia stage kule. Kishtuka mara imekuwa si saa 10 tena. Kwa sijui kuna jamaa walikuwa wako kwenye basi ya Nairobi, basi imechelewa na wameshabook, lazima tuwangoje. Na wao kawaida hutoka kabla swala, swala usauliwa ndiani, sio Mbeya huko. Sasa tumeketi kuwangoja watu wawili wa yao mpaka imeingia mwadhini wa kwanza, umeingia mwadhini wa pili, mwisho wakatuambia jamani, ni basi afadhali mkaswali. Manake hawa jamaa wakisikilia tukitoka hatutaki tena tusimame ndiani bwana. Wapi kangia ngia totoroni bila ya kutaja mahala wala majina, kaambiwa kuna msikiti hapo karibu, kangia bwana alfajiri. Kiingia tena kumehukimiwa, kumekimiwa. Salama yangu sikwenda zile safu ya Mzambembe. Salama yangu kaswali kule nyuma nyuma, shekh. Peja swala shekh, tuko raka ya kwanza, sijui alianza na Suratul Baqara, sijui alianza na nini. Kushuka bana, tarukuu sasa, tarukuu sasa, tarukuu sasa, tarukuu sasa, mpaka yule nimeotoka na hamu na ile gari sekatuwata kule shekh. Alivunda swala katika swali swala yangu. Livunda swala. Waqi. Livunda swala. Haya matatizo haya. Ukitaka kusoma Suratul Baqara nataka swali nyumbani shekh. Nenda kaswali nyumbani, wewe na Mola wako peke yako, soma juzu nzima. Na dalili moja ya urongo wa ibada ni unapomuona mtu hurefusha ibada akiwa na watu, akiswali nyumbani uswali kwa dakika 5. Hunu ni moja katika urongo wa ikhlasi ile. Sijui tumeelewana? Kinyume chake chataka mbeza watu ufupishe, ukiswali pweke nyumbani ufanye nini? Urefushe. Unaweza kumuona mtu akiwa nyumbani kwake upiga Allahu Akbar Allahu Akbar, akiwa msikitini mtusomea sisi Suratul Kahfi, kama hadai ngu hadai sisi. Sisi tumeelewana vizuri sana jamani. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa mwepesi wa mambo haya. Kisha wewe hupigi hesabu, kuna watu wasafiri, kuna watu wagonjwa, kuna watu wazee. Muona mzee ameandika chongo mpaka ukimpigia sami Allahu liman hamida haukubali tena maungo kurudi. Sasa ndio hii Mtume amemwambia ya Ali, inna hadha dina matin, hii dini ni ngumu. Faaghil fihi birifqin, ukiingia ingia pole pole pole, wala usiwe sababu ya kuifanya nafsi yako itukie ibada. Wewe ndio ukasababisha kuitukia ibada. Usifanye mambo haya. Haya yote ni nini? Ha? Arushd, si elimu. Na minal asaf leo baadhi ya mashekhe wana elimu lakini hawana rushd. Elimu yake yamuongoza kwa sababu yameandikwa yustahabu, yustahabu. Swala asubuhi yustahabu, isomwe nusu ya Qur'ani yustahabu. Yustahabu hii yagongana na mambo mengine hukuyasoma wewe. Arushd. Ndio wale kila waombao amwambia wahayyi lana min amrina rashada. Sasa hapa katika mifano hii miwili Shahid Mutahhari atwambia utekelezaji sahihi wa ibada ndio unaonufaisha, si uliswali ibada ngapi ndio za kunufaisha. Sasa tukifahamu hapa ndio tutakuja leo, kabla sijaingia kwenye Qur'ani, utakuta kitu ambacho mimi nilinena juzi, maendeleo ya kielimu alhamdulillah ipo hatua, lakini maendeleo ya kiuchumi iko hatua, maendeleo kadha, lakini watu wanatakikana kupewa rushdi, utumiaji sahihi wa wanazozimiliki baada ya kuzimiliki. Na moja inakuja ni maana ya uongozi mwema, leadership mzuri, management bora.
Vipi utamanage unachokimiliki baada ya kukimiliki? Hapa ndipo mahala tunapopakusudia sisi. Na ndio utakuta katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amelikariri sana. Jana nafikiri wale wanaonifuata katika mitandao wameona nimetuma pepa mbili, si zitabu. Nimejaribu sana kuzengea kitabu kamili kilichoandikwa kwa maana ya kitabu kubahathi masala ya rushdi. Nimepata pepa mbili, yani kama pepa za research tu, ambao kila moja ina kama safha 30, 40 ama 50. Kuna zitabu ziwili nimezishare jana, nimezituma. Moja chaitwa Ar-Rushdu fi Ayati al-Qur'ani al-Karim na kimoja chaitwa Ar-Rushdu wal-Ghai fi al-Qur'ani al-Karim. Na Shahid Mutahhari pia ameitaja katika kitabu chake cha Al-Qiyada, lakini kama topic peke yake ameizungumza rushd. Sasa kwenye Qur'ani yasemaje? Angaliani kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametumia neno rushdi mara tano. Kwa maana tano. Mara ametumia kwa maana ya haki na uongofu, kama ile la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu, yani qad tabayyana al-haqqu min al-batil au qad tabayyana al-huda min ad-dhalal. Hiyo ni moja. Mara ameitumia kwa maana ya salah, utengevu, wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila, yani sabila salah. Mara ameitumia rushdi kwa maana ya elimu, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Mara ameitumia kwa maana ya manfaa, kunufaika na ulichonacho ukanufaika nacho. Qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, yani wala nafaa. Mara ameitumia kwa maana ya khairi, kinyume cha shari, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Hayo ni katika maana ya Qur'ani. Isitoshe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakutosheka kulieleza rushdi, amelieleza rushdi na kinyume chake. Kila akilitaja mara nyingi hulitaja na kinyume. Wanazuoni wanaita mudhadatu rushdi. Mfano ametaja rushdi, kinyume chake akataja maana ya shari, kama hiyo aya aliyowasomea. Ametaja rushdi, kinyume chake akataja maana ya dharar. Ametaja rushdi, kinyume chake akataja maana ya fasad na kadhalika. Na moja katika maana ya rushdi kinyume chake ni usafihi. Ni nini? Safihi. Safihi ni nani? Safihi ni mtu ambaye hana uwezo wa kutosha, si mandazimu, si mandazimu, hana uwezo wa kutosha wa akili kuendesha mambo yake na zitu zake. Aya ikatuambia wala tu'tu sufahaa amwalakum, msiwape watu masafihi mali yao. Kuna mtu akapewa yao milioni 2, milioni 3, baada ya wiki atakurudia kuomba. Ni nini? Amekwenda kuzilia mandhari. Yule ni safihi. Na katika serikali ya Kiislamu yule hajui namna ya kuyaongoza mali yake. Na ndio ile aya ya mayatima kama mwaikumbuka, moja kumetumika neno la rushdi pale. Mwenyezi Mungu alipotuambia msiwape mayatima mali yao mpaka wasikilie kwenye marhala ya nini? Ya rushdi. Ndio maweza kuwa mkuu mkawapa mali yao. Mkiona bado hakuna uwezo wa kumanage, msiwape mambo kama haya. Kwa hivyo, kwa ufupi, rushdi katika maana ya kilugha ni kupata. Kama mnikumbuka, yana kupata si kwa maana ya pato niliwaambia. Kupata kwa maana ya mfano ule anaojibu akapata, yani amelingana sawa na yanavyotakikana yawe. Rushdi katika lugha na katika istilahi ni kuwa na uyuzi na uhodari na kukomaa katika kuyaendesha mambo yanavyotakikana yaendeshwe. Sasa ndugu zangu, nimalize darasa hapa leo.
Rushdi katika jamii iko katika ziwango zitatu. Nimekata baadhi kwa sababu sitaki kesho tena kuibakisha, time hainikubali. Rushdi katika jamii yetu iko ziwango zingapi? Zitatu. Kiwango cha kwanza chaitwa arrushdul ijtimai. Kiwango cha pili chaitwa arrushdu suluki. Kiwango cha tatu chaitwa arrushdul idari wal qiyadi. Nianze na cha kwanza ambao kwake ni cha pili, arrushdu suluki. Hili ni ya mtu binafsi peke yake. Wewe kama binadamu, Mwenyezi Mungu amekupa akili, Mwenyezi Mungu amekupa elimu, Mwenyezi Mungu amekupa utu, amekupa, ukaweza kujiongoza nafsi yako na kujiwekea mipango katika maisha yako mpaka watu wakakuona kwamba wewe ni mtu una nidhamu, una na mipango kwenye maisha yako na umefaulu kwa mipango ile. Wewe waitwa ni rajulun rashid. Binafsi. Haijalishi jamii huku nje imeoza, hudidimia, huzama, hunini, wewe personal binafsi. Na hii ndio kazi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akiwa Maka, kabla ya kumuongoza mtu yoyote, na yakiwa mazingira yako kinyume na yeye, mazingira yote mabaya, uchafu umeenea, masanamu kila kipembe, shirki kila kipembe, tembo kila kipembe, ukahaba kila kipembe, udhalimu kila kipembe. Ndani ya jamii ile akailelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafsi yake mpaka akatoka akaitwa As-Sadiqul Amin. Nenda ukafanye polling ile yaitwa leo. Lau watafufuliwa kina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, kina Abu Sufyan, usiende kwa wale walomuunga, nenda kwa wale wapinzani wake wakubwa, waulize suala moja tu. Usiwaulize kwamba Mungu wa Muhammad ni kweli, haa. Usiwaulize Uislamu wa Muhammad ni kweli, haa. Usiwaulize akhira anayoitangaza Muhammad ni kweli, haa. Waulize Muhammad kama Muhammad mwamuonaje nyinyi? Kama mtu, watajibu nini? Rajulun aminun sadiqun, mkweli, ana mipango, amewahi kumkosea mtu, amewahi kumtukana mtu, amewahi kujepa, amewahi kuonekana huna tembo, amewahi. Uliza wewe lolote, watakwambia ni mtu mzuri sana, lakini tu hiyo iweke kando. Ziko sana hizi mpaka leo, sio? Lakini tu itikadi yake, sio? Haya mambo ya kumfanya Mungu miungu 360 Mungu mmoja, haya ndo kidogo sisi hatukukubaliana naye. Sawa jamanini? Haya mambo si ya kutuambia aidha mitna wa kunna turaban a inna lamabuthun, kwamba ati tumekufa tumekuwa mtanga tutakuwa kufufuliwa. Hapa kidogo ndio kuna tatizo, lakini yeye personal hakuwa na doa aina yoyote. Na ndio Qur'ani ikamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hiyo ni rushdi ya kwanza, na hiyo ni jukumu la kila mmoja katika sisi na nafsi yake. Na hapa ndipo nataka kuiambia nafsi yangu na nyinyi, mayowe mengi tunayopiga kunena hii jamii haimo, hakuna uongozi, hakuna kadhaa, haijatutoa kwenye jukumu la kujiongoza nafsi zetu. Haitakuwa ni hoja kesho kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba kulikuwa hakuna uongozi, kwa sababu kiwango fulani cha kuidhibiti nafsi yako unacho, babangu. Ile aya kwambia la yadhur alaikum anfusakum, mwanzo kila mtu ajilazimishe na nafsi yake. La yadhurukum man dhalla idha htadaitum, haiwadhuru nyinyi wapotee watu wetu, watu wote, ikiwa wewe binafsi umefanya nini? Umeokoka.
Kila mtu ataulizwa peke yake. Kwa hivyo hii masala ya kila mtu ndio utakuta leo kila mtu ifanyia atakalo, wengine uketizie ulewa, wengine hunena urongo. Ukimuuliza hakuna uongozi, la bana, msivyo bana, taratibu, ala. Hiyo ni limit nyingine. Kwa hivyo pana haja ya kuanza safari ya rashad na rushdi katika nafsi zetu, na ikishindikana, waangalieni Ashabul Kahfi, mazingira yalikuwa ni nini? Ni mabaya, wakatoka wao peke yake fitia saba, wakasema sisi hatutakubali kutawaliwa na mazingira haya, tutajitenga, twendao kuzengea mahala tusikose rushdi yetu. Ndio akamwambia wahayi lana min amrina rashada. Hiyo ni ya kwanza. Napita mbio mbio. Ya pili ni arrushdul ijtimai. Rushdul ijtimai ni nini? Mimi najaribu sana kutaka kulitumia neno kukomaa, ingawa silioni ni tafsiri ya sawa mia kwa mia. Kukomaa, hii rushdi inafanana na neno mtu kumachua, yani kwa lugha ya Kizungu atumia neno hilo ya kijamii. Ukitaka kumuyua mtu binafsi ni Rashid au si Rashid, mwangalie suluki zake, anavyo behave yeye na nafsi yake, sio na watu tu, anavyojiwekea mipango katika maisha yake, anavyopambana kuachieve malengo yake, utamjua huyu mtu ni Rashid ama huyu mtu si Rashid. Anavyoendesha biashara yake, anavyoendesha elimu yake, ndio ile utamuona mtu ni profesa lakini ni kijana mtoto, yani ana akili ya kitoto. Kama hamu ya taamali mambo haya, utasikia bwana ule elimu anayo lakini na utoto mwingi, mara huwa comedy. Utamuona mara amejisahau, amekuwa nani? Amekuwa comedy. Ni katika kutokuwa na rushdi. Sasa mtu kuna zipimo za kumuyua huyu ni Rashid ama huyu si Rashid. Jamii nzima. Sasa stage ya pili, angaliani wanavyo behave kama jamii, mazungumzo yanayotembea katika jamii kama jamii, culture yao itawaeleza. Nakumbuka Samahat Sheikhina Sheikh Abdullahi Nasir, sikumbuki ni muhadhara gani, lakini nimeusikia kitambo sana, akasema hata nyimbo zetu zaonesha kwamba sisi bado hatujawa na rushdi. Nyimbo zisikizeni, nyimbo msizidharau, nyimbo za reflect uwezo wa kufikiri kwetu, mitindo ya kufikiri kwetu, hisia za utamaduni wetu. Unendeme na munikome sijui yao, utaziona zile zile hasadi nini, ndio wanavyo behave jamii yote. Siangalie nini zile nyimbo, takuwa ndama, takuonesha, mekutukulia, tutabanana hapo hapo, sijui umefanya kadha. Utaona asilimia kubwa ya nyimbo zile zaeleza vipi sisi twafikiri. Pengine maneno yangu hayatakuwa na uzito, niwasomee maneno ya wataalamu hawa niliowasoma. Sikiza asema huyo, almujtamau rashid, jamii ilokomaa, huwa alladhi yurakizu ala nuhudhi alhadari, ni ile jamii unayoiona kila wakati katika mazungumzo yake, katika mbio zake, ni vipi wataboresha ustaarabu wao. Jamii ambayo saa zote yazungumza sababu za kuendelea ni zipi ambazo hatujazipata. Lakini anena wa amma almujtamau alladhi yurakizu ala alqadaya tafiha, jamii ambayo mazungumzo yake ni katika mambo ya kipuzi, ya kipuzi kama sisi. Poleni wewe ametia Arsenal, Manchester, mpango tupe za wakati. Siko kwenye kuharamisha mpira jamani, na? Lakini energy tunayoitumia kwenye mijadala hii ni kubwa sana. Kwa ni umur tafiha, hazitupeleki mbele, haziturudishi nyuma. Na mfano hupangwa tu, ule unda gurupu lile, ule uteta na ule kadha. Hadha jamii hii inaitwa mujtama'un safih, ni sufaha. Sasa pana kazi kupeleka leadership Katika mujtama ambao leadership haijawa ni katika priority ya mazungumzo yake. Sijui umenielewa? No, that's why utakuta leo baadhi ya kwenye maeneo yetu watu waingizie kwenye leadership ni nkao, kwa sababu humpinga fulani, mimi niko huku, fulani yule yule akitoka kule akia huku, mimi nitatoka huku takwenda kule. Tutafika wapi kwenye leadership katika hali hii? Sasa ni lazima kujengwe rushd, lazima uangalie watu waqian. Jamanini, mmoja katika masala yanayoweza kukufanya wewe ukompea, wakati umenimalizikia, na nilikuwa nataka niimalize hii mada lakini bado nukta moja. Compare, safiri kiakili, safiri kimwili, si lazima kimwili peke yake. Kaa na watu katika culture nyingine, si katika nyinyi. Nenda kaishi katika jamii fulani zilioendelea, ukiketi nao wasikize mazungumzo yao, mazungumzo gani? Kumbuka siku moja natoka safarini Arabuni, nimepita transit Addis Ababa, Ethiopia. Haya maneno nimewahi kuambia hata baadhi ya marafiki zangu. Kwa bahati mbaya tukapata delay. Ilikuwa ni transit ya masaa 4, lakini kukawa na delay kama masaa 8. Tuko pale airport Ethiopia. Pekee zingia mwenye kunena naye sijui, kuzunguka huku huku, kenda mahala huzanywa kahawa, kaketi. Katika kuketi bwana, kukaja Wasudani watatu. Sikilizani vizuri habari na zijana. Wasudani wangapi? Watatu, rika langu. Lakini sura zao ndivyo waona ni kama watu ambao walikuwa na wao watoka kwenye kongamano hivi ama nini. Hakunenwi, sikunena na wao, hawakunena na mimi, hawaniyui, si wayui. Mimi niwafahamu kwa sura zao na kile Kiarabu wanachozungumza ni lahja ya Kisudani. Kwa vile wao wako watatu wakahuzungumza, mimi niko peke, mfanye nini? Ninyemee. Lakini yale mazungumzo walikuwa wazungumza ya baada ya dakika 2 dakika 3, kaizungukia nafsi yangu kwamba ustadh, kuna watu wasomi si ufanya shere watu. Waqian ni kuja kujiona mpumbavu wa hali ya mwisho mbele yao. Na walikuwa wakizungumza tu una chai, yani ile ile kama dialogue zetu zile, wakianalyze siasa ya ulimwengu shekh, lakini wanavopokezana na zile facts wanazotumia na upana wa maono yao wanavouona ulimwengu unavyofanya nini, unavyopelekwa. Wallahi, ukaambiwa shiriki kwenye maneno, utatunda ulimi wako ukunde kunde, utatia mfukoni. Na ni watu wa kawaida, hawakuwa wanasiasa wala nini, kwa sababu hawakuwa na mlinzi wala nini, wamekuya ni watu muthaqafina tu yani, adi yani. Sasa unapotangamana na watu, mimi huambia ketini na wanawake mathalan wa culture nyingine wamezotangamana na nyinyi, pitani pale Mkunguni, watu mtu kezia ukata kabichi lake ama sukuma wiki ile, kisha uangalie pale huzungumzwa nshono, huzungumzwa kitambara, huzungumzwa harusi, huzungumzwa birthday ama huzungumzwa nini. Utaona different wewe mwenyewe. Utaona wale waketizie kabichi lile akilizanya atapata senti ngapi, senti zile atapanga nini, yeye hujenga kufanya nini, vipi atapanga future yake. Huko unaweza kuona watu wetu kwa utia hii na kwambia, ule kitambara kile mikirudia. Kile la kivaa kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, kesho nitaka niingie neno la 4, lakini nitamaliza kiwango cha 3 cha rusdi, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.